Msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Misungwi, Ado Misama, amewataka wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ado amesema hayo wakati alipotembelea na kukagua vituo vya kujiandikisha, ambapo zoezi hilo limeanza Oktoba 11, 2024.
Kwa jina naitwa Ado Misama, ni msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Misungwi. Leo nilikuwa na zoezi ya kuzungukia vituo na kuangalia namna wananchi wa wilaya hiyo wanavyotumia fursa ya kujiandikisha, na mpaka sasa mwelekeo ni mzuri. Tayari tuna asilimia 33 ya wananchi wameshajiandikisha, na tunatumaini kwa siku zilizobakia tutafikia lengo kama ambavyo tulipanga. Kwa hiyo katika vijiji vyetu 115 na vitongoji 724, ushiriki wa wananchi ni mzuri mpaka sasa, na nichukue tu fursa hii kuzidi kuwasisitizia, kuhamasisha wale ambao bado hawajajiandikisha waweze kuchukua nafasi hii kujiandikisha, na wasichanganye umiliki wa vile vitambulisho vya daftari la kura na zoezi hili, ili ushiriki uchaguzi ambao utafanyika tarehe 27 mwezi ujao, lazima utumie tarehe hii, utumie fursa hii ujiandikishe uweze kupiga kura. Hata kama unacho kitambulisho cha kupiga kura, hautaweza kushiriki upigaji kura mpaka uwe umejiandikisha. Kwa hiyo nihamasishe kila mmoja, kila mtu atumie haki yake kuanzia tarehe 11 tulipoanza mpaka tarehe 20 ambapo tutafunga zoezi hili la uandikishaji, wananchi wote waweze kujiandikisha na waweze kuwa katika nafasi ya kupiga kura na kushiriki kutumia haki yao ya raia ya kuchagua viongozi.
Naye afisa wa uchaguzi Dickson Kawovela ametoa taarifa ya siku mbili tangu kuanza kwa zoezi hilo, ambapo kuanzia Oktoba 11 hadi 12 zoezi limefikia asilimia 33 na wananchi waliojiandikisha ni 37,007.
Kwa jina naitwa Dickson Kaovela, ni afisa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Tumeanza zoezi la uandikishaji wapiga kura ili kutimiza matakwa ya kifungu cha kanuni ya uchaguzi toka tangazo la serikali namba 571 kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza. Tunaendelea na uandikishaji na lengo la halmashauri ni kuandikisha wapiga kura 232,128, ambapo mpaka sasa tumekwisha andikisha wapiga kura 68,575, ambapo wanaume ni 33,284 na wanawake ni 35,291, sawa na asilimia 33. Zoezi limeanza kwa tarehe 11 na litaisha tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Hivyo tunatarajia kufikia malengo. Lakini tumie fursa hii kuwataka wananchi wote wenye sifa za kupiga kura, umri kuanzia miaka 18 na zaidi, waweze kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wanaounda halmashauri ya kijiji.
Mpaka kufikia Oktoba 13, idadi ya waliojiandikisha imeongezeka na kufika asilimia 38.
Kwa jina naitwa Sara Kapela, mkaaji wa Misungwi. Ninawaomba wana Misungwi wenzangu wote tushiriki kwa uandikishaji wa kura ili tufanikiwe kupata viongozi bora katika kitongoji chetu cha Misungwi. Mimi leo hii nimejiandikisha, nimefanikiwa kujiandikisha kwenye kitongoji changu cha Misungwi.
Ya, mimi binafsi niko tayari kupiga kura, nimeshajiandikisha tarehe 27 mwezi wa 11. Tayari kabisa niko kwenye daftari la kupiga kura serikali za mitaa.
Kwa kuwa nimeshajiandikisha, nimejiandaa, najiandaa vizuri tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Mapema naamka kwenda kuchagua kiongozi ninayemhitaji.
Hata hivyo, uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27, ambapo baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika Oktoba 27, 28 yatafanyika marekebisho ya orodha ya wapiga kura. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.